Kama Roho Mtakatifu yupo, haimaanishi kwamba tuko salama. Bado Ibilisi yuko kazini, aweze kufanya hiyo, inafanyika namna ile. Lakini inapokuja swala unafiki, hiyo uongozi hauwezi kufanya, hiyo inafanywa na Mungu mwenyewe. Ndio hatari yake inavyofanana. Naomba usikilize vizuri, kwa sababu wewe na mimi huwezi jua, utajua hapo ni Roho Mtakatifu ambaye ni omniscient, ni omniscience pekee ya Mungu ndio anayeweza. Na kwa nini alifanya vile? Kwa sababu hakuna kitu kinachoua ule mwendo wa utume kama unafiki. Naomba usikize vizuri ili ujue ni nini maana yake. Urudi kwenye ile Yoshua ambako Waisraeli walipoingia kutawala na kuchukua ile nchi ya ahadi, walienda Yeriko, na unaona ile nguvu iliyoambatana kwenye ile fukuza fukuza wakazi wa Palestina, ile nchi ya Kanani. Unaiona Yeriko. Miongoni mwa afande anaitwa Akani, akachukua vitu vilivyowekwa wakfu akavificha, na familia yake pia ilijua, kama inavyosema ile Matendo sura ile ya 5 aya ya 2, mkewe akijua, ndivyo inavyoeleza. Kwa hiyo akachukua akavificha. Halafu mashambulizi namba 2 ni mji wa Ai. Jamaa ameficha dhahabu na fedha na joo la Babeli. Kwa hiyo anaona hapa nafaidika kwa vitu ambavyo hakupaswa askari yoyote kuvichukua, ilikuwa ni kwa ajili ya Bwana mwenyewe. Wameenda vitani wakauawa askari kama askari 24, wanakimbia wametawanyika, maiti ziko hapa, Yordani imefurika, hawawezi kurudi. Hii ni nchi ya ahadi, tunakufaje katika nchi hii? Bwana uko wapi? Kwa hiyo makuhani, wazee wa Israeli na Yoshua siku nzima wamezunguka sanduku la agano, wanamlilia Bwana. Mungu anasema inuka Yoshua, kuna kitu kilichowekwa akifu, Israeli wameiba, Israeli wameficha. Tangazo lilitolewa, mwambie Israeli kesi iko kwetu. Hakuna aliyejitokeza, hakuna aliyesema ni mimi, wote wakakaa kimya. Huyu anaitwa Akani, mke wake naye kimya, watoto wake kimya. Asubuhi msimama, simamieni hapa, uzao wa Yuda, uzao wa Simeon, uzao wa Reuben, uzao wa Lawi, uzao mpaka wa Benjamini. Kura kuhani njoo, uliza Bwana Urimu na Thumimu. Yuda ikakamatwa. Pita kwa Yuda, njoo kwa familia, kwa ukoo na ukoo, mpaka kwa familia hii. Yoshua amesema, mwanangu, mpe Mungu utukufu, ukaeleze kilichotokea. Nini kimetokea kwako? Ni kweli mtumishi wako nilipoona hiki na kile. Yaani wakati anaeleza ni kwa vile mkono wa Mungu umemshika. Haikuwa toba, alikuwa amepoteza, aliuawa na familia yake yote, kila kitu kikawa chungu. Anachotueleza ni nini? Unafiki ni mbaya, ni afande aliyokuwa mstari wa mbele, lakini ambaye alikanyaga sharti la vitu vyote vya Yeriko. Ilikuwa uwe ni limbuko la Bwana, usichukue chochote, chinja awe ni mnyama, ua awe mwanadamu, kila kitu na hazina peleka kwa Bwana. Hapa askari alijua, na alijua mpaka tangazo, aliona kifo cha Waisraeli wenzake waliouawa kukabili Ai. Na hili Mungu aeleze ni hivi, dhambi ya unafiki inaleta kushindwa kwa kanisa, brings church defeat. Ndio ubaya wake. Kwa hiyo wakati wa injili imeanza, moto, tetemeko, kanisa yuko kwenye mwendo. Kama mbingu zitaruhusu unafiki, utume utakufa. Na kwa sababu hiyo amekanyaga waya mbaya, analeta kifua juu ya uelewa wa Roho Mtakatifu, na kwa kitendo hicho anakwenda kuzuia kazi ambayo kwayo Mungu amelihifadhi kanisa. Na ikishafika pale hakuna retreat, hakuna return, inabidi aende kaburini. Anachotangaza Roho Mtakatifu ni ama tunatubu, vinginevyo tutaachwa mochwari. Hakuna kitu kingine. Dhambi ya unafiki ubaya wake ni huo, ama tunaitubu ama itatuua.